Baba, ndio hivyo, nimekuja kuaga, mimi naondoka nyumbani kwetu.
Sasa unataka kuaga kwa lipi? Mbona mimi bado sijakuelewa kwamba unakuja kuaga ili kwa sababu nini mpaka uondoke uende kwenu?
Tatizo mtoto wenu hana wese. Ndicho kinachonifanya mimi niondoke.
Hana wese? Ah, sasa kama mawese huyo anashindwa kununua mawese, eh? Unashindwa kwenda dukani wewe? Unashindwa? Yaani mtoto unamlisha mboga hazina nani? Mafuta. Hivi wewe kabila gani wewe? Eh? Sasa mimi nashangaa. We yani Gongo la Mboto pale si hapo mengi tu mawese pale yanaletwa pale sokoni pale.
Hata hapo unapokaa mtaani kwako.
Eh? Ukienda kule nani Tandale kule yani yanaletwa mengi tu. Unashindwaje kununua? Eh? Ukienda Tandale pale mengi tu ya kununua. Sasa unashindwaje wewe? Si wewe una kazi wewe? Kwa nini? Mawese? Ah.
Sio hivyo babu unavyofikiria. Yaani mwanao tatizo, yaani wese lile wese kama wese hana.
Hana wese.
Hana wese.
Wese. Hana wese ndio nini sasa?
Hebu tufafanulie.
Baba, sio hivyo. Mtoto wenu mtungi hauna gesi.
Gesi mimi naye majiko haya mawili, jiko dogo na kubwa. Kama vipi niwape basi ule mtungi mkubwa.
Mimi nitawapa na mtungi mkubwa tu, mimi nitawapa mimi. Mtungi mkubwa. Yaani mtaenda kutumia mpaka raha. Eh? Ah, gesi tu. Ah, wewe unashindwaje wewe kuchukua gesi wewe? Eh, kazi unazo kesi niseme mwishoni niseme kesi. Eh, kazi unazo nyingi unafanya. Unashindwaje? Nakalia kunywa pombe huyu. Mwanao sasa angalia. Eh, mimi nilikuwa nakwambia kila siku mwanao kwenye pombe.
Kidole na hicho. Sasa ugomvi wa watoto nao unatushirikisha na sio wewe na mimi tugombane.
Lazima mtoto umkanye. Sasa huyu anakunywa mipombe tu, huyu anakunywa mipombe. Ndio anashindwa hata kununua gesi.
Kununua gesi tu nyumbani kwako unashinda.
Mama, sio gesi mnaoifikiria. Mtoto wenu.
Wewe mwache aongee.
Mwache aongee.
Mama, nakuomba kidogo, mimi siwezi kufunguka mama, siwezi.
Haya, inuka tuongee mwanangu. Inuka.
Sasa wewe hivi kuna tatizo gani wewe? Una tatizo gani wewe? Hebu niambie wewe. Una tatizo gani?
Mimi sijui mwenyewe tu anachotaka, mimi hata sielewi baba. Sasa mimi nifanye.
Wewe huelewi?
Mimi mwenyewe toka majuzi ananisumbua, naondoka naondoka. Mimi tatizo analosababisha naondoka.
Sasa mbona huongei sasa? Mbona huongei?
Sasa mimi niongee nini baba na kati yeye ndo ameamua? Sasa mimi nifanyeje?
Lakini wewe mwanangu wewe unakuwaga kichwa chako hakijakaa sawa kidogo wewe.
Mama, mwanao jogoo hapandi mtungi.
Ah? Kweli?
Ndio mama.
Mwanangu huyu huyu jogoo hapandi mtungi.
Eh.
Ah! Hey.
Yaani miaka yote niliyokaa na mwanao kila kitu ananihudumia, lakini kwa hiyo mama sitaweza kuvumilia.
Umevumilia kwa muda wote huo mwanangu, pole. Ah, pole sana mwanangu.
Asante.
Ah!
Lakini inauma sana mama, inauma sana.
Kwa kweli. Pole sana kwa uvumilivu unao, ila tutaongea na babake, tutayamaliza, yatakwisha yote. Mwanangu, kuwa na uvumilivu. Umevumilia kwa muda mrefu sana. Wakati uliofikia sasa ni wakati wako. Mizali umelisema kwetu sisi kama wazazi wake, sisi tutalitatua hili. Pole sana mwanangu, pole sana binti yangu, pole.
Ah, asante.
Sawa.
Sasa wewe unashindwaje wewe kukunani?
kumhudumia.
Kuelewa.
Eh?
Baba, mimi sishindi kumhudumia.
Mbona umechelewa hivi?
Haya, tumechelewa lakini tumepata faida. Mwanetu kipindi chote hicho wanachoishi. Kipindi chote hicho unachoona wanakaa, wanaenda, wanarudi. Kwanza binti mimi nasema ni mvumilivu. Jogoo hapandi mtungi. Hiyo ndio shida kubwa ya nyumba yao.
Jogoo hapandi mtungi. Yaani mpaka unaishwa
Miaka yote kwa kweli.
Wewe, eti jogoo hapandi mtungi?
Ndio.
Pumbavu. Kenge mkubwa wewe. Kuongea ulishindwaje? Eh? Yaani mama wa watu amevumilia. Yaani unajua huyu mtoto amevumilia na amelelewa vizuri.
Sana sana.
Angekuwa mwingine tu angekuwa ameshaondoka.
Tena nimemhoji vizuri miaka yote kumbe hawakai, wanakaa tu kama watoto.
Hii ndio aibu hiyo.
Fedheha kubwa. Ila bado haijatukuta aibu kwa sababu hajatoka nje ya familia.
Aibu.
Hayajatoka nje ya familia. Bado sio aibu.
Wewe unafikiri jambo lazima watu wananusa nusa, lazima tu litatoka.
Natoka na nani? Mke ndo huyo kaja kutuambia sisi kama wazazi. Sasa labda sisi tulitoa. Labda sisi sasa tukitaka tulitangaze sisi wazazi ndio tutakuja tulisema.
Kumbe mama usema wako unataka kwenda si mama gesi, ni mimi nilifikiria gesi kwamba inataka kuondoe wewe uende nyumbani. Kumbe jogoo hapandi mtungi.
Mtungi hauna gesi.
Sasa huyu niliwahi mimi kumhojihoji kwa sababu nilikuwa simuelewelewi. Anapiga chenga miaka zote namhojihoji huyu. Lakini anampiga chenga. Kumbe hicho nilikuwa nataka kukihoji mimi ndio kiko vile vile. Sasa huyu ni wa kufanyia tambiko.
Sawa. Sawa.
Tambiko?
Eh.
Kwa hiyo tambiko ndo litafanya yani
ile mizimu ikichukia hata mali huwezi kupata. Kipato chochote huwezi kupata.
Sawa sawa.
Sasa hata huyu mizimu imekasirika kwa ajili anapenda pombe sana. Pombe inatakiwa tunywe sisi wazee. Dada dek. Sasa wewe unapigia pombe. Pombe.
Sasa hapa hamna lawama. Maana ukianza lawama hatufanyi jambo.
Ah, lakini mimi nilikuwa nakwambia miaka zote kwamba huyu mlee vizuri kwa sababu mimi ni mtu wa kutoka.
Wewe na mimi tuko nyumba moja, unatoka kwenda wapi? Hata kama unatoka si unarudi unamuona mtoto. Hapa lawama hazichukui nafasi. Hapa la msingi na la mfereji tumfanyie hilo ulilozungumza, naona mimi ndio jambo la mbolea zaidi.
Sasa hilo sasa tusipoteze hata wakati.
Eh, twende.
Twende ndani.
Ndio.
Ingia ndani. Wewe. Kuda dade.
Usiondoke na usiondoke.
Senga senga miteto. Senga mtenge. Senga mtenge. Senga mtenge. Senga mtengo. Senga. Hey! Ele mlomba bakulu na totona. Mbalukulira abana bimwe. Eh? Bose. Hey, bakula totona bakashinje. Bakula totona bakashinje. Ndolukolera balukolera abana bimwe. Basakata butumba na bugidi. Bapande baguyombe. Ah, mwendo ubaki. Yaani gari linafunguliwa linapita sha. Halina mpinzani. Leo kanapita tu sha. Bila mpinzani. Ndio basi. Najua. Simama mama. Fungua. Fungulieni mwana wangu.
Yangu tayari. Tayari yangu.
Siku zote hizo alikuwa wapi? Tayari. Tayari.
Gari ni mawaka. Bebe misamba misamba ile charuka. Charuka.